Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na kawaida ya kulala juu ya makuti ya mitende,
وأفنى،
kujinyoosha uwanjani hivi. Wallahi, ukitokezea hukubali kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na makhalifa wake wote walirithi mwendo huo huo. Hawakuwa na jaha na kujiona wao ni nani katika dunia, bali walikuwa ni watu rahisi sana kuwapata, rahisi sana kuwa nao, ni watu wa kawaida, wakiwapenda watu wa chini, na hakuna mabawabu milangoni mwao. Ukenda ukimhitajia unampata mara moja tu. Mtume akijinyoosha katika kuti la mtende kwenye ardhi kabisa chini.
منهم
Basi nama Rasulullahi, anasema Abdullah bin Mas'udi, alilala mjumbe wa Mwenyezi Mungu ala hasirin, juu ya kuti la mtende.
يسمع خير الملل.
Faqama, aliponyanyuka akanyanyuka, qad athara fi jambihi, kuti la mtende limemathiri katika ubavu wake, limemwekea alama hivi.
اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحتل بدل، لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الأرض وصل.
Najua tena mambo ya kuti na mapongoo yale, ukilala basi mara moja ukiinuka unainuka na alama alama kama mkeka vile ulivyokuwa wakili na majamvi. Ukinyanyuka unaondoka na alama, aidha kwenye uso au kwenye mgongo, kwenye ubavu.
في ازدياد العلم إعظم الغذاء، وجمال العلم إصلاح العمل.
Tulipomuona mtume wa Mungu, anasema Abdullah Masudi, ana alama kaota kwa ajili ya kulalia kuti la mtende.
جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختزل.
Tuliona haya sisi watu wengine majumbani mwetu tuna vitanda, tuna magodoro. Mtume wa Mungu kaota alama katika ubavu wake, ikawa nyuso zetu ndogo tunajiona kama kwamba haistahiki kwa mtume wa Mungu kulalia makoti ya mtende.
انظم الشعر ولازم الهدي اقتراح الرد لا تبغ المحل، فهو عنوان وما أحسن الشعر إذا لم ينتقل.
Qulna, hapo tukamwambia, ya Rasulullahi, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, law ittakhadhna laka witaan, unaonaje tukakutengenezea tandiko?
مات أهل الفضل صغار إنهم أو على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلق، بل إنجزتني عن مديحي صرت في نطقها أو الكفين الخجل.
Witaan ay firashan, yani tandiko au godoro. Watian tastarihu alaihi, ili upate kupumzika na ustarehe, ulale usingizi mzuri, wakimwonea tabu mtume wa sahaba
أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلحن. ملك كسرى كان عنه كسرة، وأنا
kutokana na mshughuliko alionao mchana, halafu baadaye ndiye akalale kwenye kuti la mtende, huo usingizi wenyewe hauji na unakuwa si wa raha na anaumia.
بينهم
Unaonaje tukakufanyia tandiko moja zuri hivi ili ukapata kupumzika katika usingizi wako?
عاداتها
Alipoambiwa hivyo na masahaba wake bwana mtume, anasema Abdullah Masudi, faqala, mtume akasema, mali walidunia,
عيشة كم جهول بات فيها مكثرا،
munifanyie mimi tandiko zuri na nini, niko wapi mie mwenzenu na dunia?
كم شجاع لم ينل فيها المنى،
Sina nafasi hiyo mimi. Tafuteni watu au nyewe wenyewe jifanyeni magodoro yenu mpumzike, lakini mimi wapi wapi na dunia mimi?
واتكل، إنما الحيلة في ترك لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل فكان قد حصل.
Mali wali dunia, niko wapi mimi na dunia? Ma ana, sikuwa mimi mfano wake, fi dunia, katika dunia hii, illa karakibin, isipokuwa ni sawa sawa na aliyepanda mnyama.
قد يسود المرء من دون عذل، وبحسن السبت قد دغل. إنما الورد من الشوك وما ينبت النرجس إلا من بصل.
Istadhalla tahta shajaratin, kafika pahala kachoka safari, akatafuta kivuli chini ya mjiti.
غير أني أحمد الله على نسبي إذ لأبي بكر اتصل.
Thumma raha, kisha akaondoka. Watarakaha, na akakiacha kivuli kile kitamu kizuri mno katika mjiti ule, hakuondoka nacho kivuli kile, kakiachilia mbali.
قيمة الإنسان لا يحسنه أكثر الإنسان منه أو أقل.
Basi mimi sina mfano isipokuwa ni kama mfano wa msafiri aliyepanda mnyama au aliyepanda chombo, kafika pahala anataka kupumzika, jua limempata, njaa kali anayo, kapumzika kutafuta kivuli na mjiti, kisha baadaye akaondoka na akakiacha kivuli kama kilivyo.
لا تخض في حق سادات مضوا، إنهم ليسوا بأهل للزلل. وتغافل عن أمور إنه لم يفز بالحوض إلا من غفل. ليس يخلو المرء من ضد ولو حاول العزلة في رأس الجبل.
Na mimi ndiyo mfano kama huo duniani. Hapa ni pahala ambapo mimi nimepumzika kidogo tu, mimi ninapita kwa muda mfupi tu, miaka yangu ni michache tu, nitafute magodoro tena hapa ya kulalia, masponji na raha, halafu ipate kunisahaulisha akhira.
ملعن النمام والجرم فما بلغ المكروه إلا من نقل. دار جار السوء بالصبر وإن لم تجد صبرا فما أحلى النقل.
Sheti hapa duniani nilalie vitu vya dhiki dhiki, nipate kukumbuka kwamba kuna ardhi na ningojea.
جانب السلطان واحذر بطشه، حامدا إذا قال فعل.
Na ardhi hiyo kwa hakika kama nitakuwa mja mwema ndio itakuwa salama, lakini kama atakuwa mtu si mwema, basi kuna vishindo katika ardhi, kwenye kaburi kuna mambo makubwa sana, mazito mno.
قصر الآمال في الدنيا تفز، فدليل العقل تقصير الأمل. إن من يطلب الموت على ذروة منه جدير بالوجل.
Mbali ya mbano wa kaburi kumbana mtu, kuna wanyama na wadudu wamewekwa tayari kwa ajili ya kuadhibu viumbe, na malaika vile vile kwa ajili ya kuadhibu viumbe.
غب وزر غبا تزد حبا فمن أكثر التعداد أقصاه الملل.
Kwa hivyo bora mtu ajipe zoezi la kuikumbuka akhira na kukumbuka miaka mingapi atalala katika ardhi isiyokuwa na godoro, miaka mingapi itapita.
لا يضر فضل إقلال كما لا يضر الشمس إطلاق الطفل. حبك الأوطان.
Na haijulikani katika maisha yake ya barzakhi atakuwa na kipumziko au atakuwa katika adhabu kwa muda wote huo. Basi mimi niachieni kama nilivyo. Mali wali dunia, niko wapi mimi na dunia? Ma ana fi dunia, sikuwa mimi katika dunia, illa karakibin, isipokuwa kama mpandaji wa mnyama, istadalla tahta shajaratin, aliyetafuta kivuli chini ya mjiti, thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka na akakiacha kivuli kile au mjiti ule kama ulivyo.